Na niseme ya kwamba mimi sitawachosha sana, sitakuwa mtu wa maneno mengi mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ambacho nitakuomba ni ya kwamba uniazime tu masikio yako na macho yako ukapate kunitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya yote, acha nimkaribishe mchungaji aniombee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio, tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tazama mwana wako amesimama mbele zako na mbele za mkutano. Tunaomba Mungu msaidie, mpe nguvu za mwili hata za roho. Shusha Roho wako Mtakatifu atende kazi mahali hapa mchana wa leo. Asante Mungu, naamini utakwenda kumbariki katika yote kwa utukufu wa jina la Yesu Bwana wetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuchelewa, kichwa chetu cha neno itakuwa ni Bwana wa majeshi. Na andiko letu linakwenda kupatikana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 45. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 45, aliye tayari anaweza akatusomea.
Samueli wa kwanza 17:45 tunasoma. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Bwana Yesu asifiwe. Kama jinsi nilivyosema ya kwamba kichwa chetu cha neno ni Bwana wa majeshi. Tukiangalia kwenye historia ya Daudi, kipindi hiki Mungu alimtuma Samueli aende kwa nyumba ya Yese. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alimtuma Samueli aende kwa nyumba ya Yese kwa sababu Mungu alimkataa Sauli kuwa tena mfalme. Kwa hiyo akamtuma Samueli akamwambia kwamba nenda kwa nyumba ya Yese, kwa maana huku nimekwenda kujipatia mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Samueli akaenda kama jinsi Mungu alivyomwambia, akaenda kwa nyumba ya Yese. Na wakati alipofika kwa nyumba ya Yese, Yese alikuwa na watoto 8. Bwana Yesu asifiwe. Na Daudi alikuwa ni mwana wake wa mwisho. Daudi alikuwa ni mtoto wake wa mwisho. Sasa kipindi ambacho Samueli alipofika kwa nyumba ya Yese, alipoona vijana ambao wana miili kabisa, ambao wana miili ya kutisha, ambao kabisa wanafaa kuwa wafalme, Yese akaanza, na Samueli akaanza kusema labda atakuwa ni huyu, labda atakuwa ni yule mwingine. Lakini Mungu akamwambia kwamba sema Samueli, mimi Mungu siangalie nje, bali naangalia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni vizuri sana na inafurahisha sana kuona kwamba katika kiti cha enzi ni Mungu ndo anaketi mahali pale. Kwa sababu angelikuwa ni mtu mwingine, labda wewe usingelikuwa hapa mahali ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angelikuwa ni mtu mwingine, jinsi watu wanakuwa na maneno mengi mengi ya kutusi. Bwana Yesu atuhurumie. Mnaweza mkaikaa kikao hapo mnasema kwamba seme tuchague fulani au na cheo fulani. Kuna kuwaga watu wanakuwa na maneno ya ajabu ajabu. Mungu ule sura, ule wa bido, wa bilo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu akamwambia Samueli ya kwamba mimi sitazami nje, bali natazama ndani. Na ndiyo maana kipindi kile ambacho shetani alipojiinua akasema ya kwamba mimi nitapandisha kiti changu juu ya Mungu, juu ya nyota. Alitupwa kama nini? Maandiko yanasema kama nini? Kama umeme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hakuna mwingine ambaye anaweza akachukua nafasi ya Mungu hata sekunde, hata hii, hata moja. Tuko sawa sawa? Hakuna mwingine yote yule ambaye ana upendo kama wa Mungu. Hakuna mwingine yote yule ambaye ana moyo wa rehema kama wa Mungu. Ndiyo maana wakati shetani alipojiinua akasema ya kwamba nitapanda, alitupwa chini kama umeme, kwa sababu hakuna mwingine yote yule ambaye anaweza akachukua nafasi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi akachaguliwa na Mungu na Samueli akamwagia Daudi mafuta. Maandiko yanashuhudia kwamba kuanzia siku ile Roho wa Bwana akamjia Daudi kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukumbuke kwamba kichwa cha neno ni Bwana wa majeshi. Haleluya. Ikafika sasa kipindi ambacho Waisraeli wakajiandaa sasa kwenda vitani na Wafilisti kwenye mji ambao unaoitwa Soko. Bwana Yesu asifiwe. Waisraeli wakajipanga kufanya vita na Wafilisti. Sasa kipindi kile, wakati walipokuwa wakiwa kwenye vita, ilikuwa ni mlima huku na mlima huku, katikati pakawa ni bonde. Huku kuna majeshi ya Wafilisti na upande huu kuna majeshi ya Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia kwamba kukatokea shujaa, kukatokea kijitu ambaye anaitwa Goliati. Akasimama akaanza kutukana majeshi ya Israeli pamoja na Mungu wao. Bwana Yesu atuhurumie sana. Maandiko yanakwenda kumuelezea kwamba Goliati sijui alikuwa na urefu wa hivi, alikuwa na chapeo ya shaba kichwani, alikuwa na mkuki mzito, alikuwa anajipamba. Na kipindi ambacho alikuwa fanya akisimama na kutukana majeshi ya Israeli, hata na mfalme ambaye ni Sauli anajificha. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hivyo Israeli ikawa na aibu kubwa sana. Israeli ikakosa wapi pa kuweza kujifichia. Kichwa chetu cha neno ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Israeli ikakuwa na aibu kwa kuwa Goliati alisimama na kutukana majeshi ya Israeli pamoja na Mungu wao. Hapakuonekana wa kusimama wa kwenda kupambana na Goliati. Wote walikuwa naogopa, hata na mfalme. Kwa hivyo Daudi yeye alikuwa anachunga kondoo. Alikuwa anachunga kondoo, anaenda kwa Sauli kule vitani, anaenda kuangalia, na kipindi kile baba yake alikuwa ni mzee. Kwa hiyo hiyo maneno kutupiana tupiana maneno na mengineyo yaliendelea kwa muda wa siku 40. Hapakuonekana mwanaume yeyote yule wa kujitolea kwa sababu ya kuweza kupigana na Goliathi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Na wanaume wote wakageuka wanawake. Wakasikia woga kupigana na Goliathi. Unajiita kwamba ni mwanaume, subiri jaribu ikujie, utageuka mwanamke. Bwana Yesu atuhurumie sana. Watu wote wakajificha, watu wote wakaogopa. Sasa Daudi akaenda kwa baba yake. Baba yake akamwambia kwamba sasa peleka sasa chakula kule vitani, wewe ukawaangalia wakubwa zako, baadaye utanipatia habari kama vita inaendeleaje. Daudi akaenda, alipofika pale akakutana na Goliati, anasema yale yale maneno ambayo alikuwa anasema. Alikuwa akitukana majeshi ya Israeli pamoja na Mungu wao. Sasa kipindi hiki watu walikosa kata tamaa, mpaka wakasema ya kwamba atakayemuua huyu atapewa zawadi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi alipofika pale, tukumbuke ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba kipindi Samueli alimwagia mafuta, Roho wa Bwana akamjia kwa nini? Kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipofika pale akasikia yale maneno, akasikia pia na watu wakisema sijui atapewa zawadi, sijui atapewa mke, sijui atapewa nini. Basi Daudi akasimama kama mpako mafuta wa Bwana. Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi ni jina ambalo Mungu analojitapa wakati wa vita, ikimaanisha ya kwamba anaweza akamtumia mtu yoyote aidha kitu chochote kile kwa sababu ya kupambana vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akasema, mlisema kwamba atakayemuua huyu atapewa nini? Hati kwamba atapewa zawadi, atapewa sawa. Mkubwa wake akamwona Daudi akasema, huyu mwana wa Lulunga na wewe. Niki ubu ukiona kunakana kiburi sana. Rudia. Lakini Daudi akasema mimi sitarudia. Akamwambia mfalme Sauli ya kwamba asifadhaike mtu yoyote kwa sababu ya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Asifadhaike mtu yoyote kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya huyu Goliati, kwa maana mimi nitapambana naye. Mfalme Sauli akamwambia kwamba hauwezi ukapambana naye. Lakini Daudi akasema kwamba mie Daudi nilipokuwa nikikwenda kuchunga kondoo, simba alikuwa anakuja anachukua kondoo, alafu mimi namfuata Simba, natoa kondoo katika kinywa cha simba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaweza kanitazama akasema ya kwamba hilo ni misao ya upi, lakini tujue kwamba hakuna kisichowezekana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda ukasome habari za Samsoni. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanatuambia kwamba hivi, Roho wa Bwana akamjilia Samsoni, akawa anapasua simba kana kwamba anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja tu anayejua kana kwamba anapasua nini? Mwanambuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikuwa ndani yako, hakuna lolote lile ambalo unaweza kushindwa kufanya wewe. Ukasome pia hata kwa habari za mitume, maandiko yanashuhudia kwamba walipokuwa wakiomba, mahali pale walipokuwa palikuwa panatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Palikuwa panatetemeka. Na hata wakati ule wa Pentekoste, mwingine muujiza ambao ulikuwa na kuonekana ni wakati watu walianza kunena kwa lugha tofauti tofauti, sio 333, tusielewane vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa lugha tofauti, ikimaanisha ya kwamba wakati walipokuwa pale, Roho Mtakatifu akawajilia. Umoja sijui anakuwa anaongea Kiingereza, mwingine sijui anaongea Kiswahili. Watu wanakuwa wanajiuliza, hawa sio watu ambao tumezaliwa nao, imekuwaje sasa kila mmoja wetu anaongea lugha tofauti tofauti? Ikawa ni muujiza mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi akasema ya kwamba mimi Mungu aliyeniokoa katika makucha ya simba ataniokoa pia mkononi mwa huyu Mfilisti. Sio jambo la kawaida kupambana na simba. Ujue kwamba sema simba kwanza, cha kwanza inakimbiaka 80 km par heure. Kwa Kiswahili hiyo ni, kwa Kiingereza ni 50 miles per hour. Kwenye hizo barabara za kawaida speed limit inakuwa ni 35, 40, lakini simba inakimbia 50. Ikisema kwamba simba irarue hapa, itakung'ata tu mara moja unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu Daudi anakuwa kutuambia kwamba mie nilikuwa nikifuata simba na sijui anabeba kondoo na mnyang'anya mkinywa yake. Ni kweli yote yanawezekana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi akamwambia Sauli hivyo. Basi Sauli akaona sawa, nenda basi ukapambane naye, lakini kwa sababu wewe hauna experience ya vita, acha nikupatie vifaa vyangu vya vita, sijui nikupatie machapeo na mingineyo na mingineyo. Daudi akayavaa, lakini wakati alipoyavaa akaona ni mazito, kwa sababu yeye hajawahi kupambana vita. Yeye ni mchungaji tu, hajawahi kupambana vita, kazi yake ni kuchungachunga kondoo. Kwa hiyo akaona ya kwamba yale mambo ni mazito, akayavua, akamsogelea sasa yule Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha neno ni nini? Daudi akasimama mbele ya yule Mfilisti. Yule Mfilisti wakati alipoangalia huku na kule, akaona ya kwamba unaniletea katoto. Mimi ambaye nilianza kupambana tangia nikingaliki kijana mpaka hivi unaniletea katoto ka kijana. Ndio unaniletea nikakuja kupambana na mie. Basi Goliati kama vile kawaida yake alivyozoea kutesatesa majeshi ya wana wa Israeli, akaanza kumtukana Daudi, akamtukana kwa miungu yake, akasema ya kwamba sema wewe kwanza cha kwanza hivi unafikiria kwamba ile abwa pako chulini nafi. Bwana Yesu asifiwe. Akakuwa na msaada. Unafikiri kwamba sema mimi ni Mungu hadi unijie kwa fimbo? Leo hii nitakupiga na nyama yako italiwa na ndege wa angani. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Bwana akamjilia Daudi tangia ile siku alipopakwa mafuta. Basi Daudi akasimama kwa ujasiri, akamwambia yule Goliati, akasema ya kwamba wewe unanijia kwa panga na mengineyo. Samueli wa kwanza 17:45 inasema hivi: ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyowatukana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Akajipanga sasa kupambana na yule Goliati. Tukiangalia historia ya Daudi na kwenda kumalizia, wakati Daudi alipomuua sasa Goliati, tukikaa chini na kutafakari, inakwenda kutukumbusha historia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mimi na wewe hatukukuwa na mkombozi, tulipolialia, wakati shetani alipotufunga, lakini maandiko yanatuambia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukuwa na uwezo wa kumshinda yule mwovu Ibilisi. Tulikuwa na aibu kama jinsi wana wa Israeli walivyokuwa na aibu. Walikosa wapi pa kujifichia, walikuwa wakikimbia, walikuwa wakilia, na sisi vile vile. Lakini Yesu akaja akakufa kwa ajili yetu na akatukomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tena Yesu anatuambia kwamba njooni nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ya aibu, mizigo ya kila aina, myalete kwangu, kwa maana mimi nimekwenda kuvishinda vita ambavyo nyinyi hamkuweza kuvipambana. Alimalizia yote pale msalabani. Hivi mtu anakufa alafu sasa baadaye siku ya tatu anafufuka, huyo mtu hauwezi ukamwaminia, hakwambia lolote lile, hauwezi ukamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana pia maandiko yanatuambia kwamba asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa tayari. Unashindwaje kumwamini mtu kama huyo ambaye anakufa baada ya siku tatu anafufuka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Daudi akasimama akapambana na Goliati na akamshinda. Mgeukie jirani yako na umwambie mhubiri amemaliza. Amen.